Mungu ageuke bwana, wajua ashuke chini, wa chini apande juu. Kwa hiyo ina maana ili tufike kule juu lazima tuwe kila tunayomkuta tumpige, na sio kumpiga tu hivi hivi, tumpige kipigo kitakatifu. Akiondoka ajue kwamba mie nimepigwa, sio aondoke aone kaonewa, ajue kwamba kapigwa. Ndio hili pira ambalo uliona leo.
Kwa kikosi cha Simba ulichokiona, kwa maana tuseme sajili ambazo zimekuwepo kama Jean Baleke, tuseme zimetiki kwa namna fulani, labda pengine kwa ukitazama sasa performance hii ya Simba kuelekea katika mashindano ya kimataifa, mnategemea nini sasa hasa mashabiki wa klabu hii?
Ukimwangalia Jino Tosi, Haaland mweusi, Magoli, Baleke, Mobimba. Ukimwangalia yule unaona kwamba Simba tulikuwa tunahitaji nini pale mbele. Ukimwangalia kwanza ana vurugu, lakini anakaa na mpira. Umeona goli alofunga ni goli gumu sana sana. Kama lile goli mimi nakwambia ule mpira ungemkuta yule nani yule anaitwa Msonda, basi huenda ungemng'oa meno, maana ungemgonga mdomoni, na kwa sababu haujui ni upige na mguu ni upige na kidevu. Kwa hiyo ina maana anafanya vitu vikubwa mno. Unaona kabisa mikimbio, mabeki wote wanahakikisha kwamba jasho litawavuja kuhusu yule. Kwa hiyo tulikuwa na mapungufu pale, lakini rukaja kabisa kuna mchezaji walikuwa wanambeza sana, Hemed Sewadogo. Wameona leo alivyokuwa yale mashimo yote aliyokuwa akafanya Putin. Putin unajua alichokuwa anafanya leo, anawadondoshea chakula wakikusanyana, alafu anawapiga bomu. Ile ni roho mbaya mno mno alofanya Putin, lakini alivyoona nini akapumzika, basi kukawa na mashimo mule alipopita. Sewadogo akaja akawa anayafukia yale mashimo. Kila mtu sasa kaona kwamba Sewadogo ni mchezaji wa aina gani aliyoyafanya. Siku zote nakwambia Simba hawawezi kusajili madunduka. Madunduka watasajili wale wale. Ndio maana unaona leo wale mikundi yote ile haipo, wamewaacha pasipo kutarajia. Kwa hiyo hii ndio Simba tunapoelekea sasa kwenye kimataifa. Kwa hiyo watu wote walioona mpira wa leo, na hakika hadi wenzetu saizi wanaulizana, bwana hawa watu sio mchezo, sio mchezo. Lakini tunatoa wito, yule yoyote, timu yoyote iliyojifanya mjanja mwanzo, sasa hivi anakuja kupata haki yake na adhabu inayomstahili, kwa sababu alikuwa Mbeya City, alifanya vurugu, akaja hapa akapata. Kwa hiyo yoyote unayomuona alofanya vurugu mwanzo, sasa hivi akija anakoga ya kutosha.
Bwana Chama amewaka tena baada ya kutolewa katika mechi ile kwa mlamu sana kocha kwamba amerudi. Wengine wanasema kocha karudi tayari amekubali kuingia kwenye mfumo wa Chama, lakini hii leo amefanya makubwa sana uwanjani na jukwaa lilisimama kwa muda, lakini pia kurejea kwa Inonga. Unadhani kwa namna hii Inonga alikuwa na umuhimu wa kiasi gani sana kwenye kikosi pamoja na Chama?
Tuanze kwanza ni waase mashabiki wenzetu wa Simba wasiingie kwenye mtego wa wenzetu wa bora kupata. Bora kupata na sisi ni watu tofauti. Unaona kabisa kocha kaondoka, walianza wanasema Mgunda akakimbia, Mgunda kaondoka, kaachwa, kaondoka kwao hivi na hivi, hivi arudi, sijui nini. Huyo hapo Mgunda leo alikuwepo. Lakini Rumayo wameanza ya Chama, sijui alikuwa nini. Chama tumeenda Dodoma hatukuwa naye, Chama alikuwa mgonjwa. Chama alicheza, alikuwa mgonjwa, alitolewa. Lakini Chama akaja mechi nyingine akacheza. Huyo hapo leo Chama bado anaendelea kufanya yake, ana recover, unaona kabisa ana recover. Ukimwangalia kipindi cha kwanza na cha pili alichokuja, alikuwa anafanya vitu muhimu ya kuhakikisha Simba inapata matokeo. Lakini muangalie Saido. Saido anafanya kazi kubwa kabisa. Yaani ni mtu ambaye alikuwa tunamsubiri kwa hamu. Kwa hiyo uhitaji wa wale wachezaji ambayo Simba tuliokuwa tunawahitaji ili hali Simba ifanye vizuri ndo hii. Kwa hiyo Simba hii sasa ndo unaiona ambayo tunakwenda kwenye kimataifa sasa hivi ya kunuko kukaja kuisan miena kubuja kitali. Hii ni ya nyumbani, wakija na nguo zao waondoke uchi.
Bwana leo Ally Kamwe alikuwepo jukwani kwa shuhudia. Unamwambia nini?
Huyo amekuja kuhakikisha Simba anafungwa. Huyo amekuja kuhakikisha Simba anafungwa. Lakini nilimuona akusubiri mpira uishe, akaondoka zake. Yaani hii ndio Simba. Ukija wewe vizuri tu basi utaondoka unanuna, kwa sababu vitu wanavyokufanyia ni vikubwa. Simba inaelekea kimataifa. Tumefanya kampeni kubwa ya kuhakikisha watu waje uwanjani na kweli wameitika. Lakini nakuja ilikuwa mpira bado dakika 5 uanze, nimeona makundi ya watu yapo kwenye tiketi, foleni kubwa kubwa sana. Sasa sijui watu wa tiketi walikuwa mawapi, na hakika kuna wengine hawakuweza kuingia, lakini umati tuliouhamasisha waje hapa basi ilikuwa balaa. Kwa hiyo hii ndio tunaelekea adhabu ya kimataifa. Tunahakikisha kimataifa, wana Simba wote wanaonisikia, kimataifa inakuja. Simba ikisharudi kutoka Vipers ikija hapa juu na Raja, basi tuhakikishe hii Lupaso inatapika kabisa. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe tukienda Vipers tuokote zile tatu, lakini tukija hizi za Lupaso hapa, hata hao tunaocheza nao wanajua kabisa pale tatu unaacha.
Bwana Kispika amejipanga ukipokea kispika vipi mtaani huko kwenu?
Kispika lazima kiwepo, na kispika yani wanajaribu kukibezabeza tukiache, kwa sababu kispika kilianza na Ashura Cheupe alikikataa, lakini akaja huyu Ashura UTI nayo amekikataa, lakini kitaendelea kuwepo. Naona kinawaumiza mno, wao wafanye chochote wanachofanya, lakini sisi kikipigwa kispika, kile kispika ni kama mila kwetu. Kwa hiyo kispika kitaendelea kama kawaida kuhakikisha hii Lupaso hakuna timu ya Tanzania itakayoweza kujaza kwenye mechi ya kimataifa kama zetu.
Bwana, wanasema kiingilio cha buku 3 mnawadhulumu wachezaji kwa sababu burudani ni kubwa kuliko kiingilio.
Ya unayosema sawa, lakini kuna watu wana kipato cha chini. Mtu anakuja hapa kwanza anatoka labda Chanika, ina maana alipe nauli, aangalie anakula wapi na nini. Kwa hiyo ukinani, kwa hiyo hiyo imewekwa ili kila mtu aweze kukizi kipato hicho. Kwa hiyo ina maana akilipa 3,000 sio kwamba nyumbani anaenda bure au anakuja bure, hapana. Atakuja hapa, atatoa nauli yake atatumia, lakini hapa atakula, atakunywa na maji kama vocha, ataweka na vocha, alafu anatoa 3,000. Kwa hiyo hicho ni sio hiko sio kifo cha 3,000.
Ally Kamwe anasema.